La sharika lahu. Waislamu, kwa huu muda mchache tutakumbushana juu ya watu ambao kwamba watakuwa na majuto siku ya Kiyama, watu ambao kwamba watakuwa na masikitiko na majuto siku ya Kiyama kwa yale waliyopoteza hapa duniani. Hakika kila mmoja kati yetu sisi anajua ya kwamba siku hiyo ni siku nzito mno, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosifu katika sehemu tofauti tofauti, na hii siku akaipa majina mengi mno, ishara ya kwamba ni siku nzito mno. Kila kitu kinapopewa majina mengi, kuna ishara ya uzito wa hicho kitu. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ameita na majina mengi mno, ishara ya kwamba ni siku nzito mno, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba atazaa kila aliyebeba mimba yake ataizaa. Utawaona watu wamelewa wala hawajalewa, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Kwa hiyo kuna watu watakuwa na majuto na masikitiko kwa yale waliyopoteza kule duniani. Kiuhakika siku ya Kiyama watu watakuwa upande mwingine wanagawanyika vigawanyiko viwili. Kuna watu watakuwa ni aminun, ni wenye amani, hawatakuwa na wasiwasi, hawatopigwa na alfasau akbar, ule mfadhaiko mkubwa ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja siku hiyo ni yaumul fasau akbar, siku ya fadhaa kubwa. Kuna watu kikundi cha kwanza watakuwa kwa amani, hawatoguswa na mfadhaiko huu, na hawa ni wale Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwenye Qur'an, wale ambao kwamba wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin faulaika humul amn. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kikundi cha kwanza wale watu ambao kwamba wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, wala hawakuchanganya imani yao na ushirikina, imani yao hawakuchanganya na dhulma, na dhulma maana yake katika hii ni ushirikina. Kwa hiyo wale ambao kwamba wameamini na imani yao hawakuchanganya na ushirikina, hao watakuwa kwenye amani. La yamassuhum alfazau alakbar, hawa hawatoguswa na mfadhaiko ule mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja. Wale ambao kwamba wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulm. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma aya hii, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn, wale ambao kwamba wameamini na imani yao hawakuivisha, hawakuchanganya na dhulma. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, wa ayu minna lam yalbisu imanahum bidhulmi, na ni nani kati yetu sisi ambaye kwamba imani yake hajaichanganya na dhulma? Kila mmoja kati yetu sisi Mtume tunaona kila mmoja imani yake amechanganya na dhulma. Hakuna, hatuoni kama bado hatujachanganya imani yetu na dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sio hiyo dhulma mnayokusudia nyinyi. Hamuoni Luqman alipomwambia mtoto wake, la tushriku billah, tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mtoto wangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika shirki ni dhulma kubwa mno. Kwa hiyo akamwambia hiyo msijua Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmi, wala wasiivishe na wasichanganye imani yao na dhulma. Maanake imani yao hawatochanganya na ushirikina. Hao siku ya Kiyama la yamassuhum alfazau alakbar, hawatoguswa, hawatoshikwa na ule mfadhaiko mkubwa ambao kwamba kila mmoja atakwenda mbio na fadhaiko siku hiyo ya Kiyama.
Lakini hawa ambao kwamba akhlasu imanahum wa dinahum lillah, wametakasa imani yao na dini yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoguswa na huo mfadhaiko mkubwa. Hiki ni kigawanyiko cha kwanza. Kigawanyiko cha pili ni watu ambao watakuwa nadimuni, wenye kujuta, khaifun, wenye hofu, almutahasirun, wenye majutio, watakuwa na masikitiko kwa kupoteza muda wao katika uhai wa dunia. Sasa hichi kigawanyiko cha pili, huenda wakawa miongoni mwa watu wema pia wako wema ambao kwamba pia watakuwa wanahasirika, wanasikitika, wana majuto kwa kupitwa na baadhi ya mambo duniani. Kwa hiyo hiki cha pili, kigawanyiko cha kwanza, ambao kwamba hawakuingisha imani yao na ushirikina, hao wana amani, hawatopigwa na mfadhaiko mkubwa. Na kuna kikundi cha pili sasa, nao hawa watakuwa wanajutia na wana masikitiko na yale wanayaacha kule duniani, ambao kwamba walikuwa na uwezo wa kuyafanya na hawakuyafanya. Hao kuna miongoni mwao watakuwa ni watu wa peponi, wanaingia peponi, wamepata thawabu na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado watakuwa kuna masikitiko, wana masikitiko kwamba tungekuwa tuna uwezo wa kuongeza ibada, tukafanya ibada zaidi, tukapata kikubwa kuliko hichi. Kwa nini muda ule tumeupoteza? Watakuwa pia nao wana majuto na hilo. Na wengine kati hao ni makafiri ambao kwamba wamepoteza muda wao, wakaupoteza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa afratu fil ma'siya, wakabobea katika maasiya, na hao watakuwa wanajutia kwa kupoteza muda wao wote duniani kutokufanya mema na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa watakaojuta ni vigawanyiko viwili. Kigawanyiko cha kwanza ni miongoni mwa watu wema watakuwa na majuto, wana masikitiko siku ya Kiyama, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufanya ibada zaidi, lakini wakauchezea muda wao. Na wengine nao ni makafiri waliodhulumu nafsi zao, wakaingia katika maasi, wakabobea katika maasi, wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi vigawanyiko viwili, kila mmoja atakuwa anajutia na lake. Na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kashasema kuhusu hao waumini. Tutataja baadhi tu ya mambo ambayo kwamba watasikitikia waumini. Kuna waumini ambao kwamba watasikitikia baadhi ya mambo tofauti tofauti. Miongoni mwao hasa sisi yafaa tulizingatie mno vikao vyetu tunavyokaa, tusipoteze muda wetu katika dunia kwa mambo ya upuzi, mambo ambayo kwamba hayatofaidisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vikao tunavyokaa kila mara nasikia kuna komiti fulani tuna kikao, tuna kikundi fulani tuna kikao. Vikao vimekuwa vingi katika zama hizi, vyote labda ni vikao vya kujitatua kimaisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa onyo, anasema ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru fihi azza Allahu azza wa jalla, hawatakaa watu katika kikao chochote kile, katika kikao hicho wasimtaje Allah subhanahu wa ta'ala, wayusallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na wala pia wasimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa kanat hasratan alaihim yawm alqiyama, isipokuwa vikao vyao hivyo vitakuwa ni majuto na ni masikitiko kwa wao siku ya Kiyama. Wao ni watu wema, ni watu ambao kwamba wataingia peponi, lakini watajutia hili. Walikuwa ni Waislamu, wanajua umuhimu wa kumsalia Allah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha muda wote katika vikao vyao walikuwa wanaongelea tu mambo ya dunia, hawakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wala hawakumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili litakuwa tunaliona dogo, na siku ya Kiyama Muislamu aende kulijutia hili. Ule muda ambao kwamba alikuwa niko kwenye kikao nasikiliza mmoja akizungumza, je, muda ule kama ningekuwa namtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ningekuwa nimeelimiwa kiasi gani katika daraja za pepo. Yaani Sehemu nyingi ni muhimu Allah kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumesimama, tukiwa tumekaa, tukiwa tumelala, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia mara nyingi jinsi gani yafaa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ambaye kwamba atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku siku ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka daraja kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli alayhi, pia anamsalia. Hiyo watu tunaacha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila mara tunalichukulia ni wepesi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa waumini wale waliopuuza hili hawakuchukulia umuhimu, takunu hasratan alaihim yawm alqiyama, itakuwa ni hasara kwa wao siku ya Kiyama. Pamoja kwamba Allah atakuwa amewapa thawabu nyingi, watakuwa ni watu wa peponi, lakini bado wataijutia hili. Kwa hiyo hawa ni waumini wataenda kujutia. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja wengine ambao kwamba waumini wataenda kuijutia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo katika sahihi targhib ya Sheikh Al-Albani anasema, innakum sataharsuna ala al-imara, hakika nyinyi mtakuwa mnapupia uongozi. Na hivi ndio ilivyo hali za sasa, muda wa nyakati hizi, kila mmoja anatetea awe kiongozi kila mahali. Mimi nataka niwe chairman, mimi nataka niwe vice chairman, nataka niwe treasurer, na asipopewa uongozi anakuwa hana raha, hicho kikundi labda anakiacha, mimi sipo tena kwenye kundi lenu hilo, kwa sababu yeye hakupewa uongozi wa aina. Kila mmoja atakuwa anang'ang'ania uongozi, pamoja na kwamba uongozi haufai kung'ang'aniwa. Ngoja Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku. Jitahidi, ukiona wewe unasuluhishika umiswali kuwa kiongozi, jitahidi uwe kiongozi. Lakini ukiona mimi labda nitafanya kusudi katika uongozi wangu, usijilazimishe, usijilazimishe kwenye uongozi kuchukua wewe amri za kuhudumu, usijilazimishe na usiharakishe kuwa hapo. Wema waliotangulia, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu kimoja ambapo kwamba amezungumza baadhi ya vichekesho, alizungumzia akasema, kuna mtu mmoja alikuwa ameoa akateswa sana na mke wake, akateswa muda mrefu mno na mke wake, kisha mke akataka talaka, mume anampenda mke wake, mwisho hakuna njia isipokuwa ni mwache, akamwacha. Huyu mwanamume akawa, wallahi sitooa mwanamke yoyote mimi mpaka nishauri watu 100, watu 100 ambao kwamba ni watu wenye akili zao, watu wasomi, ni washauri, ndio mimi nitaoa mke mwingine. Huyu jamaa kweli akaanza kushauri kushauri mpaka siku imefika, amewahi watu 99 akitaka ushauri, akasema nimechoka bwana. Sasa yoyote nikitoka mlangoni, mtu yoyote nitakayemuona mimi nitamuuliza, nikamheshimia, nitafute mke nioe. Alipoamka asubuhi kuangalia tu mlangoni kwake, akaona mwendawazimu, akasema nimeapa jana kwamba yoyote nitakayemuona nitamuuliza, nimepatana mwendawazimu. Lakini akasema wacha nitekeleze lile ambalo kwamba nimekusudia. Akamuuliza yule mwendawazimu, mimi nimekata shauri kwamba sioi mpaka nishauri watu 100, na jana mpaka jana usiku nimeshauri watu 99, nikawa nimechoka. Nikasema asubuhi yoyote nitakayemuona nitamuuliza, kweli nimekuona wewe, nataka nikuulize, unipe ushauri. Huyu mwendawazimu akamwambia, isal ma ya'nika wala tasal ma la ya'nika, ulize kile ambacho kwamba kinakuhusu, wala usiulize kile ambacho kwamba halikuhusu. Kaona sasa huyu mwendawazimu vipi, ananiwekea masharti haya. Akamuuliza, sasa mimi nilikuwa nataka kuoa kadha na kadha, sasa nishauri. Huyu mwendawazimu akampa maneno ya maajabu, akamwambia wanawake duniani ni watatu, mmoja ni wako na wala sio mwenzako, mwingine ni wako lakini huenda akakuponyoka akawa ni wa mwenzako, mwingine si wako wala sio mwenzako, ananing'inia tu hapo katikati. Akasema hii mambo gani, unakusudia nini? Akaanza kueleza huyo ambaye kwamba nimekwambia ni wako wala sio wa mwenzako, ni huyu mwanamke ambaye umemuoa ni bikra, hajawahi kutembea, hajawahi kuwa na mwanamume, huyu ni wako, afikiri mahali pengine, hajawahi kusikia na Sasa huyu akamwambia, wewe ni mlazimu kweli wewe? Akamwambia, si nimekwambia uliza yanayokuhusu, usiulize yaliyo kwamba hayakuhusu. Alhasil mahali shahid, mahali pale panapokusudiwa huyu jamaa sasa mwendawazimu anakwambia, sasa nitakujibu hiyo swali lako ambalo kwamba umeuliza. Mimi nilikuwa enzi za Abu Hanifa, ni zama za Abu Hanifa. Sasa nilikuwa nachaguliwa mimi ni mwanachuoni mkubwa mno, nilikuwa nachaguliwa nikawe tu mimi niwe kiongozi, niwe kadhi, niwe na hukumu masala. Sasa hili nikaliona ni zito mno hili, mimi siwezi kubeba majukumu haya, nitakuwa na kusuru na upungufu tu, ndio mimi najitia mwendawazimu ili nisiweze kuchaguliwa kama kadhi ya kuhukumu kesi za watu. Ndio maana unaona mimi ni mwendawazimu, wala mimi sio mwendawazimu. Sasa angalieni watu walivyokuwa wakikimbia majukumu, wanavyokimbia uongozi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innakum satahrusuna ala al-imara, mpaka alimwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, la tatamanna al-imara, usitamani uongozi, innaka rajulun dhaifun, wewe ni mtu dhaifu ya Abu Dharr, usitamani uongozi. Sasa angalieni sisi zama hizi, kila mmoja tukianzisha chama, kila mmoja atataka kuwa chama, secretary au vice chairman au hapo ni treasurer, mimi wanafanya kabisa hapo. Fa innakum satahrusuna ala al-imara, Mtume anasema hakika nyinyi mtapupia mno uongozi. Thumma satakunu nadamatan wa hasratan alaykum, kisha huu uongozi utakuwa ni hasara na ni majutio kwenu nyinyi, hata kama Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa thawabu na mnaingia peponi, satakunu hasratan wa nadamatan alaykum, itakuwa ni majuto na ni masikitiko kwenu nyinyi siku ya Kiyama. Watu watakuwa wanaingia peponi, wewe bado umesimama tu pale unasubiri uhesabiwe yale uliyosimamia kule duniani. Watu wanaingia, unaona watu wanaingia peponi, bado wewe unasimama pale, una maswali ambayo kwamba unastahili kuulizwa. Kwa kila mtu ambaye kwamba atachukua atang'ang'ania uongozi, ajue kwamba kuna wakifuhum innahum mas'ulun, ajue kwamba hiyo siku ya Kiyama, yaumul faza'il akbar, siku ya mfadhaiko mkubwa, atakuwa ana masikitiko, ana majuto, kwa nini mimi nilichukua uongozi? Kwa sababu amejitahidi pengine pia kutekeleza haki zake, kuna mahali aliteremka kidogo akaenda kinyume, basi hapo anasimamishwa na anangojea kuulizwa, watu wanaendelea wanaingia peponi, yeye amesimama anasubiri kuulizwa, japo kwa mwisho ataingia peponi, lakini muda ambao kwamba amesimama wengine wahukumiwe, itakuwa ni muda ambao kwamba anajutia, anasikitikia. Kwa hiyo mtu asiwe na pupa na uongozi, lakini ukikabidhiwa uongozi, kwa hiyo lazima uwe kama wewe ambaye ni swali unafaa, haina budi, lazima uchukue uongozi huo. Kama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa hatamani uongozi, lakini pindi alipokabiliwa na Abubakar akaona hakuna njia, hakuna hila ya kuchukua uongozi huo. Akamwambia, wallahi la ahmilannakum ala tariq, na wapieni kama mtanisikiliza nyinyi mtakuwa kama punda ambaye kwamba anamfuata kiongozi wake pale anapopeleka na yeye. Wallahi la ahmilannakum ala tariq, na wapieni nitawabeba katika njia ambayo kwamba ni ya sawasawa. Hivi ndio kiongozi, ili aepukane na majuto siku ya Kiyama. Innakum satahrusuna ala al-imara thumma satakunu alaykum nadamatan yawm al-qiyama wa hasratan wa nadamatan yawm al-qiyama. Hakika nyinyi mtang'ang'ania uongozi, mtakuwa na pupa la uongozi, na hiyo itakuwa ni hasara na ni majuto kwenu nyinyi siku ya Kiyama. Hawa ni wale watu wema ambao kwa mwisho wataingia peponi, lakini bado watakuwa na majuto, watakuwa na hasara siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja, hizi tu tumechukua hiyo labda sampuli mbili tuonyeshe kwamba kuna waumini ambao kwamba watakuwa ni watu wa peponi, pia wataanza kujuta siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni muda ambao kwamba tunaupoteza hapa duniani, tukalie vizuri kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika vikao tunavyokaa, tusisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda pale kumtaja Allah katika vikao vyako Allah akakupa rai sahihi, rai ya kisawasawa, na ukaitoa tu watu wakaikubali yote, kwa sababu muda ule umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakishughulika na kutafuta rai na nini, wewe kwako unatafuta rai na huku unamsalia Allah subhanahu wa ta'ala na unamtaja na unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah huenda ikakupa ufumbuzi hapo, ukatoa rai ikawa ni rai sawasawa.
Imamun adil, mmoja wapo ni kiongozi mwadilifu. Lakini sasa hivi kila mmoja muone akupia, siku ya Kiyama itakuwa ni hasara kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu hafai kupatia uongozi bila ya kuangalia sababu muhimu ambayo kwamba yeye inampelekea katika ule uongozi. Labda kuna kusuri, kuna mambo ya upungufu, wewe wataka kukaba pale ambapo kwamba kuziba pale ambapo kwamba yule mtu ambaye yuko pale amepakosea wala hapazingatii, basi itakuwa ni aula wewe upambane. Lakini kama unaingia katika uongozi kwa ajili ya maslahi yako, saufa takunu hasaratan wa nadamatan, itakuwa ni hasara, itakuwa ni masikitiko, itakuwa ni majuto kwako wewe siku ya Kiyama. Hii ni upande wa waumini. Ama makafiri watakuwa na majuto sehemu nyingi mno ambazo kwamba hazihesabiki. Sehemu nyingi, mwanzo wa kufa kwao mpaka kufufuliwa kwao, mpaka kwenye mahshar, mpaka kuingia motoni, wao watakuwa bado ni watu wa masikitiko. Kufa kwao tu pindi anapokujiwa mmoja wao ni mauti, qala rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fima tarakt, ewe Mola wangu nirejeshe, la'alli a'mal salihan fima tarakt, huenda nikatenda mema katika yale ambayo kwamba niliacha. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, yeye haya ni maneno tu aliyasema, Allah akamrejesha, bado atabaki na msimamo wake ule ule wa kikafiri, msimamo ule ule wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo wa kufa kwake mpaka kuingia kwake moto wa Jahannam, yeye bado ana majuto. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ahadin yadkhulu aljanna illa uriya maq'adahu min an-nar, hakuna mmoja yoyote ambaye kwamba ataingia peponi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwonyesha mahali pake motoni, in asaa, kama angekosea Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umeingia peponi bwana. Na kama ungemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ungefanya maovu, mahali pako patakuwa ni pale, pangekuwa ni pale motoni, kwa tushamaliza kabisa. Liyazdadu shukra, liyazdada shukra, ili huyu mtu huyu aongeze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeokoka na moto wa Jahannam, kumbe mimi nilikuwa shaandaliwa mahali motoni, pindi ninapofanya maasi ingekuwa mahali pangu ni pale motoni. Allah akafanya hivyo liyazdada shukra, ili aongeze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min ahadin yadkhulu an-nar, na hakuna mmoja ambaye kwamba ataingia motoni illa uriya maq'adahu min aljanna, isipokuwa ataonyeshwa mahali pake peponi. In ahsana, kama angefanya mema, angefanya mazuri, mahali pako pangekuwa ni pale peponi. Liyakuna hasratan alayhi, ili iwe ni majuto, ni masikitiko kwa huyo mtu, kwake yeye. Anaonyesha wewe usingeingia motoni, kama ungekuwa mtu mwema tulikuwa tumekuandalia pale peponi, ili uzidi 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 kuwa katika masikitiko. Hiyo mtu, watu waovu watakuwa na masikitiko motoni, kabla ya kufa kwao na siku ya mahshar, kila mahali huyu mtu atakuwa na masikitiko. Huyo mtu atakikana awe makini sana katika mambo yake anayoyafanya hapa duniani. Ukiona unabobea katika maasi, haraka mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, zinduka uje katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uepukike na alfazau akbar, huu mfadhaiko mkubwa siku ya Kiyama. Na vile vile watu wa motoni au makafiri wale ambao kwamba wataingia motoni, kuna sehemu pia mahali ambapo kwamba wao bado wataonyesha masikitiko, yaani wao ni watu wa masikitiko mwanzo mpaka mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yale ambayo mtu anafanya duniani. Sasa ushaingia pale, unaona adhabu ile, anasema al-akhilla yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa Utaonekana na maendeleo, wewe utakuwa ni mtu wa nyuma, unafuatana na mashehe. Lakini siku ya Kiyama hiyo, siku ya majuto, yauma alfaz'i akbar, siku ya mfadhaiko mkubwa, al-akhillau ba'dhuhum yawmaidhin li ba'dhin aduwwun illa almuttaqun, marafiki wote baadhi yao kwa baadhi ni maadui isipokuwa wachaji Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasula ma ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti mimi ningechagua pamoja na mtume kushika njia. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, afadhali nisingemchagua fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri, yeye amenipoteza kwenye utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakunipa ruhusa, hakuninasihi mimi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ulikuwa na mtu mpotevu, mtu ambaye kwamba anaenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema hivi, asema Sheikh amesema hivi, mimi namwamini yule Sheikh bwana, Sheikh wangu yule namwamini kabisa. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, mimi ningeachana urafiki na yule, ningeshika ile njia ambayo kwamba ilikuwa ni ndio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ubaya wa kufuata mafunzo ambayo kwamba sio mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukachagua mafunzo ya mubtadi'in munharifin, ukachagua urafiki wa watu mubtadi, watu ambao kwamba wamezusha katika dini, wewe ndio marafiki zako. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, fadhali nisingemchagua mtu fulani kuwa rafiki yangu, amenipoteza mimi na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa marafiki wema watakuwa hawajutii. Hata tuliwahi kulitaja hivi, kuna watu ambao kwamba wataingizwa peponi. Wakishaingizwa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala atawafuata wale, atawaambia, je, umeridhika tayari, umetulia, ushakuwa mutmainnan, umemakinika katika pepo? Sema Rabbi, bado sijamakinika mimi sijamakinika. Kwa nini? Sema namuona fulani yuko katika moto, sisi tulikuwa tuko naye, tunaingia naye msikitini, tunafanya naye ibada nyingi tofauti tofauti, tulikuwa naye kila sehemu tunafuata utaji na dawa mbalimbali, lakini mimi namuona katika moto wa Jahannam, bado mimi sijamakinika, niko na wasiwasi yule rafiki yangu kule anachoma. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika wamtoe kwa ajili tu yule rafiki yake kule peponi aweze kutulia, aweze kuwa na umakinifu. Yeye naye atakuwa ashaadhibiwa kiasi cha kuadhibiwa, kufutwa madhambi, kufutiwa madhambi yake, yale madhambi aliyofanya kupunguziwa, anatolewa anaingizwa peponi kwa ajili ya yule rafiki yake, angalau naye apumue, aweze kutulia kule peponi. Mpaka khazanat jahannam, malaika wa motoni atawauliza, nyinyi watu wa motoni mliobaki, hamna watu kule peponi mlikuwa marafiki zenu kule duniani, uweze angalau waweze kuwasaidia au kuwaombea? Wala sadiqi mu'min, hakuna rafiki kipenzi ambacho kwamba ataweza kusaidia siku ile, hakuna rafiki kipenzi, watakuwa wana majutio tu. Mimi rafiki yangu alikuwa ni huyu hapo motoni, yeye akanipoteza, huyu Ibilisi alikuwa amefanya kadha kadha. Ibilisi akaruka, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, nyinyi si wenye kunisaidia mimi wala mimi siwezi kuwasaidia leo. Mwenyewe akasema inni akhafu Allah, mimi hapa pia namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni masikitiko mtu ambaye kwamba atakuwa nayo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukichagua rafiki, chagua rafiki awe nani, na hata kama ni Muislamu, angalia huyo rafiki Muislamu ndio unayemchagua, mafunzo gani anayashika? Kwani yeye ni mtu wa kushika kitabu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ufahamu wa wema waliotangulia, ama ni mtu ambao moja kwa moja kupachika aya ili usiende ukaenda kwa ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, fadhali ningeshika ile njia nilikuwa nakuwa ndio njia ya Mtume, lakini nilikuwa nashikaje? Na wengine pia wale ambao kwamba watajuta ni wale ambao kwamba dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale ambao kwamba wamepoteza kwenda kwa mbio kwa ibada duniani, dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, katika maisha ya dunia walikuwa wakifanya, walikuwa wanafanya vizuri, ni mema haya, lakini ilikuwa ni mambo ya upotofu, Min almuhsinin. Na pindi watu wa motoni, makafiri wanapoona adhabu, sema lau anna li karra, anatamani sasa, anajutia, lau anna li karra, afadhali mimi ningerejeshwa tena, faakuna min almuhsinin, nikawa ni katika watu wema wenye kutenda mema. Hii yote ni majutio siku ya Kiyama, yauma alfazai alakbar, siku ya mfadhaiko mkubwa. Mumin wal kafir, Muislamu na kafiri, kila mmoja atakuwa anajutia. Muislamu anajutia kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya mema zaidi, lakini akakufuru, akafanya kusuru, akawa na ulegevu. Na huyu kafiri naye anajutia, mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya na nilikuwa na uwezo wa kufanya nini, lakini nikaacha ule uongofu. Waislamu walikuwa wakitueleza hii ndio dini ya ukweli, hii ndio dini, lakini sisi lau anna Allah hadani lakuntu min almuttaqin, laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala angenipa uongofu, najua huu ndio Uislamu na ndio dini ya kweli, kweli inaonyesha Uislamu ndio kweli, lakini sisi tuna nini? Lau anna Allah hadani, au taqula lau anna Allah hadani lakuntu min almuttaqin, au aseme huyu kafiri, laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala angeniongoza mimi, angeniongoa, lakuntu min almuttaqin, ningekuwa mimi katika wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo kwamba kafiri atauma vidole vyake, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Kila mmoja atakuwa anafikiria, ukiona vile unavyokosa unasema hii sare nimeikosa hapa duniani, ukaanza kuuma vidole. Siku ya Kiyama hivyo hivyo ndio mtu ataenda kuuma vidole, jinsi akiona ofa zinatolewa, yeye hana ofa hata moja ambayo kwamba anapata, ataanza kuuma vidole, afadhali mimi ningefanya nini, afadhali mimi ningefanya nini, lakini wapi, muda utakuwa umepita. Kwa hiyo tumetaja haya tu iwe ni mfano kwa yale ambayo kwamba imebaki, ili Muislamu tu akumbuke katika maisha yake ya dunia kila wakati ambao kwamba hakuna mmoja yuko hatuwezi, kila mmoja na makosa yake, labda mzungumzaji ana makubwa hata kuliko yule msikilizaji. Lakini kila muda mtu anafaa akae ajipime mwenyewe, ajiulizie mambo gani mimi namefanya kusuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje siku ya Kiyama? Watu ambao kwamba watafadhaika ni kina nani? Kuna waumini ambao watafadhaika, je, mimi ni katika waumini sawa, lakini yale makosa ambayo unayafanya urekebishe. Kama wewe unaona ufanya makosa ya kafiri kabisa, kwamba yatakuingiza motoni, wewe ni Muislamu unaswali kabisa, lakini wewe ni mushrik, ni mshirikina, nawe jua kwamba wewe ni mtu wa motoni. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala huenda kumwambia nini siku ya Kiyama? Dhalika al-yawm, hiyo siku yaumul fazai al-akbar, siku ya mfadhaiko mkubwa. Huenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Allah atujalie wenye kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, pia tumeweza familia. Huyu ni rafiki mwema, kwa sababu amesema, watasema ya Rab, mtu fulani yule mle motoni tulikuwa tuko naye msikitini, tulikuwa tunaenda zama tuko naye, tulikuwa tunafanya mambo mema tofauti tofauti tuko naye, lakini mimi namuona katika moto wa Jahannam, basi mimi moyo wangu haujatulia mimi mpaka labda yule aje peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio atamtoa kwa kadri ya madhambi yake aliyofanya katika motoni, ambapo ashajisafisha. Allah subhanahu wa ta'ala ndio atamtoa. Hii ni shafaa ya watu wa peponi kuwatakia shafaa baadhi ya marafiki zao, lakini sio rafiki, bila shaka haiwezekani kabisa. Wewe ni mtu mwema kabisa, kisha rafiki wako yule jitu ovu kabisa, jitu linamkanusha Allah subhanahu. Wewe ni mtu mwema, kisha rafiki yako ni mshirikina. Hii bila shaka haiwezekani kabisa. Ndio Imamu Shafi akasema, uhibbu salihina walastu minhum, mimi nawapenda watu wema japo kuwa mimi si katika wao, lakini nawachukia watu waovu japo kuwa mimi ni katika wao. Hakujitakasa mia kwa mia kwamba yeye ni mtu mwema, anasema mimi yani maanake napenda kufuatana na watu wema, angalau pia siku ya Kiyama huenda akanitetee. Ndio mara nyingi inatakana mtu achague rafiki mzuri ambaye kwamba labda ataenda kuwa akifanya ovu anamwambia hivyo sivyo bwana, hivi rekebisha hapo, angalau siku ya Kiyama aweze pia akamsaidia. Kama wewe umeingia peponi kwa sababu uko akamsaidie, na yeye akiingia peponi huko motoni, huenda pia akakusaidia. Allah akuepusha na moto wa Jahannam, ukatoka ukaingia peponi. Kwa hiyo huyu si yule rafiki ambaye kwamba amefanya maasi, na bila shaka ni muhali, ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani kabisa.
Wa rafiki mzuri na rafiki mbaya, kahamili miski, ni kama yule ambaye kwamba anabeba miski, wala kulkiri, na kama yule anayepuliza yule watu wa welding wale wanaochoma vyuma. Kahamili miski, huyo ambaye kwamba amebeba miski, imma an yuhdia, imma akupe shika zawadi, kama hatakupa ile miski kama zawadi, au tajida minhu rihan tayyiba, au utapata harufu nzuri nayo huku hupata mafuta, lakini umepata harufu nzuri nayo, maana amekuvuta kwenye mema. Wala kir, huyu rafiki mbaya sasa anayepuliza katika vyuma, anayechoma vyuma, imma ayuhrika thiyaba, ima kuchome nguo yako na wewe mwovu kama yeye, au tajida minhu rihan khabitha, au upate kwake yeye harufu mbaya. Kwa hiyo bila shaka hauwezi kuwa kwamba una rafiki mwovu maisha yako yote, wewe mema rafiki yako ni ima umtoe katika uovu wake aje katika wema. Kama amekataa kutoka, bila shaka kama ni mtu mwema, utaachana naye taratibu taratibu, utajipata tu mmeachana, kwa sababu uko hali gani na wewe. Ama ukishikana naye na yeye hataki kufuata wewe, mwisho atakuvuta, atakufikisha pale alipo yeye. Kama ni miraa na wewe utakunywa, mogokaa utapiga, pombe utaanza kidogo kidogo, utakunywa hivyo kidogo kidogo mpaka utaingia kwenye vyote. Kwa hiyo ni muhali, ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani muda wote wewe unaishi na rafiki mbaya, bila shaka haiwezekani. Ima kuongoze, ima umuongoze, ima akupoteze. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atamwombea mwenzake, bila shaka atakuwa alikuwa naye katika mambo mema msikitini, katika ibada tofauti tofauti alikuwepo naye, lakini kuna jambo lilifanya tu aingie katika moto, aingizwe katika moto, ashafishwe, ndio atolewa. In minkum illa waridhuha, hakuna katika nyinyi isipokuwa atauonja moto wa Jahannam. Kila mtu atauonja kadri ya madhambi yake, atauonja. Mwingine kidogo atauonja tu kupita kwa sirati, wengine watapita mbio, wengine watakwenda kwa vile wamesimama taratibu, wakionja ule moto kadri ya madhambi yake alionayo, na wengine wataanguka katika moto, washafishwe kama madhambi yao, ndio watolewe waingizwe katika pepo. Kwa hiyo bila shaka yule rafiki atakayemwombea rafiki yake, yule rafiki yake ambaye motoni alikuwa ni mtu mwema, kuna jambo tu ambalo kwamba alifanya aende